Today we're going to delve into another level of ministry.
Leo tutashuka tena katika hatua nyingine ya huduma.
On Wednesday and Thursday, we talked about the kingdom of God.
Jumatano na Alhamisi tulizungumza kwa habari ya ufalme wa Mungu.
Many people in the church circle think that the kingdom, it has not come.
Watu wengi makanisani huwa wanadhania ya kuwa ufalme haujaja bado.
But we found out that Jesus' kingdom
Lakini tulitambua ya kwamba ufalme wa Kristo Yesu uko hapa tayari.
is already here. I hope you already know that.
Na naamini wengi wenu mmeshalijua hilo.
Because surely you're going to want to be a part of that kingdom
Kwa sababu na hakika unatamani kuwa sehemu ya ufalme tajwa,
so that you can do mighty things for the Lord.
ili uweze kufanya yaliyo makuu kwa ajili ya Bwana.
And then we talked about the issue of prayer.
Na tuliongea kwa habari ya maombi pia.
Prayer is war.
Maombi ni vita.
When you begin to throw your desires, your words up to the heavenlies for into God's kingdom,
Unapoanza kuyarusha maneno ya maombi yako katika ulimwengu wa roho,
God begins to send angels down to earth
Mungu anaanza kuwatuma malaika chini
to answer what you are asking him to do.
ili wajibu au walete majibu ya kile unaomba.
But if you don't pray, God will not answer.
Lakini usipoomba, Mungu hawezi jibu.
He doesn't read your mind.
Hawezi soma mawazo yako.
And so we found out that prayer had a power of its own.
Tukaelewa ya kwamba kumbe maombi yana nguvu fulani.
Just like the Word of God
Kama vile neno la Mungu
is absolutely mandatory
limetengenezwa kwa uhakika,
if you are a Christian
na kama ni Mkristo
to live like Christ.
unatakiwa ishi kama Kristo.
Prayer is also mandatory
Na maombi pia ni silaha
if you are going to receive from Christ.
kama unataka upokee kutoka kwa Kristo.
And so we had those two elements applied, deposited into the hearts of who came.
Na hayo mambo mawili niliyoyataja, kama ukiyatendea kazi kwa kuyaweka ndani yako.
Yesterday, we talked about the three characteristics or sides of God.
Jana tuliongea kwa habari ya tabia tatu za Mungu.
And according to John chapter 14, we found out that the Holy Spirit lives in you.
Na kwa mujibu wa Yohana 14 tukaelewa ya kwamba Kristo, Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu.
We found out that Jesus himself lives in you.
Na tukaelewa kwamba pia Kristo Yesu anaishi ndani yetu.
And we found out that God the Father,
Na pia Mungu Baba na Mungu Muumbaji anaishi ndani yako.
God the Creator, lives in you. And so we understood that there is a power available
Na hivyo tukaelewa kwamba iko nguvu inayopatikana
to take care of all of your enemies.
inaweza kulinda au kukulinda wewe kinyume na maadui zako wote.
You don't have to live under the thumb of the devil.
Hutakiwi kuishi chini ya unyanyasaji wa shetani.
Jesus Christ has lifted you up.
Yesu Kristo amekuinua wewe juu.
And you are victorious.
Na wewe ni mshindi.
The